Umwigeme umwe
Kapanda milimani.
yaduze umusozi,
Alikwenda juu milimani, yani mikoani.
yaduze mu gatumba,
Na kuna kiumbe kilichoeleweka sio kiumbe cha kawaida.
kandi hari icyaremwe kitari kizwi, cyari kizwi yuko kidasanzwe,
Na wanafanya kazi sehemu moja.
kandi barakorana.
Na kwa sababu ya kuchuja fedha
Kubwo kuziganya amahera
watalala chumba kimoja
bari buryame mu cyumba kimwe n'igitanda kimwe.
na kitanda kimoja ya mkini. Kauliza swali,
Ndabaza ikibazo
baba, mbona tutakuwa na kile kiumbe chumba kimoja
ati ko tuza tuba turi kumwe na cya kiremwa kandi birashoboka ko turyamana.
na tunaweza kulala pamoja? Nikamuuliza swali,
Ndamubaza ikibazo,
Shetani na Kristo nani mwenye nguvu?
Satani na Kristo ninde afise inkomezi?
Akasema Yesu Kristo.
Ati Yesu Kristo.
Hiyo ni swali nauliza kwako,
Ico ni ikibazo ndiko ndakubaza,
natoa na jibu pamoja.
ntanga ari inyishu.
Kamwambia, we unamzidi uwezo,
Ndavuga ati wewe umusumba ubushobozi, reka gutinya gusa, niwatinya nta nkomezi uza kuba ufise,
acha uoga tu. Ukiwa na uoga hauna nguvu, lakini pindi uko jasiri, hakuna mjumbe wa kuzimu yoyote ambaye anaweza kazidi Mkristo uwezo.
ariko niwashira amanga nta mukozi wa Satani n'umwe ashobora gusumba umukristo ubushobozi.
Habiko na habitakuwaga.
Ibyo ntibiriho kandi ntibizokwigera bibaho.
Tuko pamoja?
Turi kumwe, turi kumwe.
Tuko pamoja? Kujilinda tu.
Kwirinda no kwiyubara,
Unakwenda sehemu Bwana ndo anataka wende.
ukagenda ahantu umwami ari we yakurongoye kuja aho hantu,
Umekwenda sehemu hiyo,
wagiye aho hantu,
una uhakika ibilisi hawezi kukushinda uwezo wala nguvu kwa vyovyote.
urafise ubushizi bw'amanga yuko Satani adashobora kukunesha mu buryo ubwo ari bwo bwose.
Nilisikia majuzi kuna kijana alikutana na wahuni, ni wahuni
Numvise hirya y'ejo ko ari umusore yahuye n'inkozi z'ikibi,
kama walikuwa na mawe sijui.
nimba zari zitwaje amabuye sinzi,
Naambia simama,
ati haguruka, hagarara, arahagarara,
kasimama. Wakachukua kila kitu.
bamwambura byose.
Ambia nipeni basi karte simu.
Ababwira ati munsubize carte SIM yonyine.
Kachukua karte simu akampa.
Bakuramo carte SIM baramuha.
Kivyangu nikasema mjinga.
Ku bwanje numvise ati ni imburabwenge,
Kwa sababu Mkristo unao uwezo usiokuwa wa kawaida.
kuko umukristo ufise ubushobozi budasanzwe, biciye mu kanwa kacu dufise ububasha budasanzwe,
Kupitia midomo yetu tuna mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Tuna mamlaka isiyokuwa ya kawaida.
dufise ubushobozi budasanzwe,
Na hususan kama ungali kijana, unaweza kupata nguvu nyingi nyingi.
na cyane cyane nimba ukiri umusore ushobora kuronka inkomezi nyinshi,
Yaani unaweza ukajikusanyia nguvu zisizokuwa za kawaida.
urashobora kwikoraniriza inkomezi zidasanzwe,
Zisizokuwa za kawaida.
zidasanzwe.
Anakuambia simama.
Ati hagarara,
Na wewe unasimama.
nawe ugahagarara, kandi ugakuramo byose ukabaha.
Na unawapa kila kitu. Na una uwezo wa kuambia mnasimamisha mtu aliyekufa ninyi?
Kandi ushobora kuba ati mwe murashobora guhagarika,
Mnaweza kusimamisha aliyekufa ninyi?
mbega mwe murashobora guhagarika umuzimu mwebwe?
Mna uwezo wa?
Umuntu aza yapfuye murashobora kumuhagarika?
Au mnataka mimi niwavamie mimi?
Canke mushaka yuko ndabatera ndabagwanye?
Mnamshika nishakufa mimi?
Ntimuzi ko je nzara
Utaona wakikimbia wote.
urabona biruka bose, ni silaha kabisa.
Pamoja. Lakini Bwana anaangalia anasema huyu hajanijua na nguvu zangu.
Ariko ukajugumira ukajugumira, Yesu akavuga ati uyu ntaramenya koko
Binti wa Yesu hapa anakumbuka mara ngapi saa 6 ya usiku nasikia mtu tu anapiga kelele kukaburimbo kule.
ni umukobwa wa Yesu. Ndibuka ni kangahe numvise umuntu ariko aravuza urwamo hirya,
Mpaka nilikuwa nishaamua na lala na manguo kwa makusudi ya kusaidia yeyote yule atakayepiga kelele barabarani hata simfahamu.
nari namaze guhitamo ko ndyamanye umwambaro, nari namaze guhitamo kutararara nambaye kugira ntabare uwo ari we wese avuze urwamo naho ntamuzi.
Nasikia tu saa 7 usiku baranyishe, natoka hapo hapo mbio, nakimbizana na wezi barabarani usiku, hakuna mataa.
Nkumva saa 7 z'ijoro ati wananiua, nkaca niruka nkirukankana n'ibisuma mw'ibarabara mw'ijoro ata matara ariyo.
Nina uhakika, ninazo nguvu, naye Kristo, lazima nitamtetea ule.
Nkabazi neza ko mfise Kristo kandi mfise inkomezi, ndaza kumugwanya.
Mchana ndo sasa ndo zaidi.
Ku murango rero byari birenze aha gusa kandi
Hapa si mbali, hapa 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 pale. Wameinuka watu wanamsopa mtu, aisha kuwa na Biblia yake, walishaitia chini, noti yake 10,000 waishachukua.
si kure. Haje abantu basopa umuntu afise Bibiliya baza bayishize hasi, inoti 10,000 baza bayitwaye.
Sasa sijui gisi gani Bwana alinishtua, nikatoka nikaenda.
Sinzi ingene umwami yankanguye, ngiye ndamusanga are garura byose ibyo mwamwambuye.
Afika hapa, nyie mrudisheni hela yake. Wanataka wananionyesha kisu, nikamwambia acha mchezo huo.
Baranyereka intambi, ndavuga ati reka reka, wowe urashobora kwinjiza imbugita mu mubiri wawe, subiza amahera yiwe.
Wewe unaweza kadunga kisu kwa mwili wangu? Rudisha pesa yake. Walikuchukua ngapi?
Bakwasa ngahe?
10,000.
Byari 10,000, nta bindi.
Hakuna kingine. Rudisheni. Wakachukua 10,000 wakarudisha.
Ati garura byose. Bakora inoti 10,000 baramusubiza, nta bindi bakwambuye.
Hakuna kingine. Hakuna. Nyie mkiongeza tena kufata mtu hapa mtakiona cha mtu.
Mwebwe nimwasubira kuza gutera umuntu ngaha murabona icyo ndabakorera.
Ni muda gani sasa?
Cyari igihe kirere
97. Yani ndio wakati wa vurugu vurugu, ukifa hakuna kuuliza, hakuna lolote.
97, icyo gihe cy'ugwimo, hariho ugwimo, basanze bishe umuntu nta n'umwe yabaza.
Baadaye akachukua Biblia. Yo, nilikuwa na katelefoni walikabeba.
Atora Bibiliya ngo yo nari gusa agatelefone nako bakantwaye.
Sasa kwa nini hukusema?
Wese nakubajije ibyo bagutwaye kubera ko utavuze.
Kawa ameenda kuogota Biblia yake akaenda, wakaenda sasa.
Aca atora Bibiliya aragiye.
Siku moja anakuja kuona wahuni. Wahuni wanapita huko wanakimbia, anaenda.
Umunsi umwe nza guhura n'inkozi z'ikibi zica hano ziruka, mbona n'imodoka y'abasirikare iriko irakurikirana nabo.
Nakuja kuona na gari ya kijeshi nakuja na yenyewe napita. Nikaelewa wale wanakimbia jeshi.
Ncamenya neza ati aba bariko barahunga ingabo z'igihugu, nca ndabirukankana kw'inyuma.
Katoka nikakimbia. Maana wakati sijaokoka nilikuwa na jina lingine naitwa Cheval.
Ko yayishaka ntarakizwa nari mfise irindi zina ryitwa Cheval, kuko niruka umengo ni Cheval nyene.
Nilikuwa naitwa Cheval. Kwa sababu nilikuwa nakimbia utafikiri ni Cheval. Nikianza sasa kukimbia zaidi ili niongeze speed, ungefikiria kwamba ni Cheval kweli.
Ndiko ndiruka cyane kugira nongere umwete, nongeye umuvuduko rero wabona ko nyene neza na neza.
Sasa kafika ya ine, nafika ya ine, zero ya namba 50,
Ngeze ku rya kane izero ya 50,
zero namba 50 pale.
ku izero ya
Sorry, ya namba 60. Ndo nawaona na wenyewe wanateremka Korowea.
izero y'inimero 60, niyo ca nabona bamanuka hajya ku Kimangamanga
Oh, sorry, ilikuwa ni ya tatu. Wanateremka Korowea.
ku rya gatatu,
Na mimi nikateremkia hapo hapo. Unakuta wako wanajificha.
nanje ndamanuka aho nyene,
Kashika mmoja huku, kashika mwingine huku. Nikawagonganisha vichwa. Kaambia twendeni miti.
nsanga bariko barinyegeza, mfata umwe n'undi are ndabasekana imitwe ati tugende rero ndabatware, maze kwanza ndabahindero
Ili kwanza ni wakange. Kachukua huyu na huyu, nimewashika mmoja hapa mwingine hapa.
ndabasekana imitwe, mwe muriko murahunga intwazangabo.
Twende, nyie mnakimbia polisi nini? Nakutana wamesimama barabara ya 4 polisi wenyewe, ilikuwa ni ya tatu, tukazunguka ya 4, tukapita na naambia
Abapolisi bahagaze ku rya kane babuze irengero aho baciye, ndabatwara manukana ku rya gatatu, ndavuga ati bajya bariko murondera n'aba tegome, reka reka kuza murasubira kugora ingabo z'igihugu,
wale mko mnatafuta ndo hawa. Hey, ndo hawa. Haya, chukueni watu wenu hao. Siongezi kuwa mnasumbua sumbua. Hapana kusumbua sumbua.
nimuze musubire.
Tulikuwa na mdogo wake. Tunasikia ndugu mmoja, kaka mmoja sasa anatoka Ufaransa, anaenda kumpokea uwanja wa ndege, anakuja jioni, akachelewa kuja.
Twari kumwe na mutoyi wiwe, numva umusore umwe ngo avuye hajya mu Bufaransa ngiye kumwakira,
Alikuja na ndege ya Sabena, na hiyo ilikuwa na kawaida kuchelewa chelewa wakati mwingine, nani Ethiopian sorry, na inakawia kuchelewa chelewa, ikawa imechelewa.
yaje n'indege ya Sabena ka Ethiopia, kandi na yo yakunda gucegwa,
Akafika kama saa 1 usiku,
ashika nka saa 1 z'ijoro, umwanya wo kuva ku kibuga c'indege n'ibindi,
muda wa kutoka uwanja wa ndege na nini, katoka saa 1:30.
hashika saa 1:30.
Ndio baadaye tunatoka. Na mimi nilikuwa na pikipiki, niko na mdogo wake.
Nari n'akamoto kandi ntwaye mutoyi wiwe.
Nafika katikati hapa kwenye sehemu wanalima, mbele ya hapa wanachuuza chuuza vitu Maramvya huku kwenye mipunga mipunga pale.
Ngeze hagati hajya badandariza ibintu hajya,
Naona kamba, taa linanionyesha kamba inapita.
itara rinyereka umugozi uri imbere yacu.
Hapo magari mengi yalishapita pita.
Izindi modoka zari zivuye kwakira abantu zamaze kurengana, maze kuraba mbona umugozi,
Nilivyoangalia nikaona kamba hii. Kaiona kwenye taa ikashika kwenye pikipiki.
Ndabona uwo mugozi urantangira ku moto.
Baadaye nikafikiri ndo nasalimisha, kumbe ndo naharibu.
Ndibaza yuko ndiko ndikiza, kumbe ndiko ndonona.
Nikaambia mwenye nabeba, kaambia unaona hapa kuna kamba wamenitega,
Ndabwira urya ntwaye, ndamubwira turabona imbere zacu hari umugozi bamaze kudutega, ariko ntutinye, ngomba nongere umuvuduko, ntaco uza kuba,
lakini usiogopi, naongeza mwendo, hautakuwa kitu, twende tu, we tulia tu, nishike vizuri.
tekana gusa umfate neza.
Nilivyotamka hivyo, kutoka kama hapa na pale, yeye uoga ukampata, akaanza kutetemeka kwenye pikipiki, akaanguka chini.
Maze kwatura uko kuva hariya na hariya imbere, warajugumira agira ubwoba aca yikubita hasi ku imoto,
Ana makovukovu ya kuumia kwa kuanguka kwenye pikipiki mpaka sasa.
aza yababaye afise inkovu. Nino sara afise inkovu z'ukuntu yababaye uwo munsi.
Nilivyoona hivyo nikasogea mbele, nikasimamisha pikipiki, nikarudia.
Maze kubona uko ndegera imbere, ndahagarika imoto, ndasubira inyuma.
Usiku kuna wahuni wameshamshika sasa.
Inkozi z'ikibi zamufashe, baza bamufashe.
Wameshamshika. Sasa sawa amemshika na ni gizani, sina namna ya kuona.
Bamaze kumufata, kandi ari mu mwiza, nta kundi sinabona,
Nasogea hivi, wanasema hatukuachi
ndiko ndegera uko, baravuga ati ntitugusiga
mpaka mlete vyote mlivyo navyo.
mutaduhaye ibyo mufise byose.
Yuko na nini?
Yari afise iki?
Na ye hajui na nini.
Ntazi ibyo mfise.
Sijui. Basi avue ile koti.
Ati niyambure ikoti.
Nilivyowafikiria, kaambia mwacheni,
Maze kubashikira ndababwira ati mumurekure,
au sivyo na waharibu sasa hivi nyote.
bitagenze uko mwese ndabonona ubunyene.
Nguvu za ujana.
Maze z'ubusore
Niliruka chua, ta, ta, mmoja kupiga hivyo, pa, anguka chini, wakamwacha.
narasimbye ndaha umugeri umwe mu mutwe, are baramurekura.
Kaambia twende.
Ndavuga tugende.
Sasa tunakwenda, kumbe wengine wakati wanashika huyu, wengine wameenda kuchukua pikipiki.
Tujanye rero, tukigenda rero bajya bamwe bari bafashe uyu, abandi bagenda gufata imoto.
Sasa wanaenda kushika pikipiki, wanataka kuivukisha
Bagiye gufata imoto, bagomba bayijabuse mu ishamba
ili kiasi kwamba waingie zao porini pale upande wa kushoto kama wanatoka airport.
kugira bayijane mu ishamba ibubamfu uriko urava kuri aeroport.
Sasa nilivyoona nikamshika yeye mkono.
Nca ndamufata ukuboko,
Sana yeye mwenyewe mzito maskini.
nawe nyene yari aremereye,
Sasa ni kama nilikuwa nabeba mfuko wa mpunga.
ni nkuko nari ntwaye
Ndio naenda na kokota.
umufuko wuzuye umuceri.
Kimbia mbio, kimbia, kimbia. Nishaona pikipiki iko inaenda. Na saa ile nitaipata sio shida.
Namaze kubona imoto ko bariko barayitwara, ndavuga irya ndayishikira nta kibazo.
Nikamfikisha mbele kidogo.
Manza ndamutwara ndamushikana imbere, ndamubwira ati we bandanya, ndagusanga uza kubushikeza, nsubire inyuma, nsubire nigane nawe.
Sasa wewe endelea, mimi nitakukuta. Mimi nipambane na hawa. Nikarudia nyuma, nakuta pikipiki walishaivusha.
Ndasubira inyuma nsanga imoto bamaze kuyijabusa, bamaze kuyijabusa, bamaze kuyijabusa, ndabegera ntazi igitigiri cyabo ingene bangana,
Walishaivusha. Walivyoivusha nikawasogelea, sijui ni wangapi. Lakini kwa sababu nilikuwa na uhakika
ariko kubera nari mfise icemezo
wa mambo ambayo niliyapitia duniani, najua hata wakiwa 10, 15, 20, sina shida.
w'ibintu naciyemo mw'isi, nzi neza nshize amanga yuko naho boba batanu, icenda, 10, nta kibazo, nta kibazo, igitigiri cyose.
15 hainisumbui. Wo idadi yoyote. Nilivyowafuata, kaambia nyinyi mmejitosa, mna shida ya kufa nini?
Maze kubakurikira ndababwira ati mwebwe mwitanze mukeneye gufa.
Sasa wako wanakokota pikipiki.
Bariko barakwega imoto, ndabakurikiranye, ndiko ndabakurikirana, ndiko ndabakurikirana, bo bashaka gushikira icyarimwe.
Nilivyowafuatia, nilivyowafuata, wakati nawafuata wanataka waje kwa pamoja. Nikasema hivyo wanakuja kwa pamoja, nikitulia watanivamia.
Ndavuga ko bashikiye icyarimwe, ninatekana baramfata.
Nikajirusha, nikapiga mmoja.
Ndishira hejuru ndakubita umwe.
Nilivyopiga mmoja, sasa napiga mmoja hapa, huyu mwenye napiga teke, mwingine yuko hapa, yeye anakula ngumi.
Maze gukubita umwe, nkubita umwe ngaha, uwo nkubise umugere, uwundi ari ngaha namaze kumuha ingumu.
Hii nawaambia ni kweli, yametendeka hayo.
Ibi ndiko ndababwira n'ukuri, niko byagenze.
Niliruka, huyu anafikiri ataepuka teke, huyu mwingine naye ngumi.
Narasimbye, uyu yibaza ko agomba yikize, ndamuha umugere, uwundi ndamuha ingumu.
Hata waje wangapi, nilikuwa naweza kupiga teke huyu, huyu napiga konongo kwa nyuma, huyu napiga hivi, unapiga hivi.
Naho baza ari bangahe, umwe ndashobora kumuha umugere, uwundi nkamuha ingumu, uwundi nkamukubita.
Haikuwa inasumbua, haikusumbua hiyo kwangu.
Ibyo ntibyangora ibyo.
Najua Yesu anatoaga binadamu mbali.
Yesu adukura umuntu kure,
Kuna wengine anatoa mbali sana.
hari abandi yadukuye kure.
Sasa jambo la kushangaza, mwenye nimewambia endelee nitamkuta, namkuta na yeye yuko kama anataka kurudia nikute kwenye niko.
Igitangaje rero, uwo nabwiye ko abandanya ndamusanga, ndamusanga umengo agomba isubire inyuma, asubira nsange iyo ndi.
Nilichoka hiyo siku. Sasa yeye ameshajua ni wahuni.
Nararushe uwo munsi. Yewe yamaze kumenya ko ari inkozi z'ikibi.
Kisha na nimemwambia we endelea, mimi nitakufuata.
Namubwiye we bandanya, we ndagukure ndagusanga aho ugeze, ntacyo bitwaye.
Hakuna shida. Akarudi tena.
Asubira inyuma aje kundaba,
Wakatupa pikipiki hawa, wakakimbia porini, lakini wenzao wamemshika tena yule kule.
basubira barareka imoto, basubira abandi bata imoto basimbira kuri we kandi basubira baramufata.
Nashika pikipiki, nataka kuwasha, sasa twali na Moreka naona wako naye.
Ngiye gukiza imoto ngomba kuyatsa, itara rimuritse mbona baza basubiye kumufata, basubira gushaka kumukwegera mu ishamba.
Wako wanataka kumpeleka porini. Sasa mwambie atupe hiyo koti anavaa.
Ati mubwira duhe iyo koti yambaye, bitagenze uko ntitukurekura.
Bila hivyo hatukuachi. Bofre, wape hiyo koti.
Bofre bahe iyo koti, bariko barasaba iyo koti kugira bandekure.
Ndio wanaomba hiyo koti waniache. Mbia we vipi? Mimi ninawaelewa wahuni.
Je ndazi inkozi z'ikibi,
Ukifanya kosa ni wajumbe wa shetani ndivyo walivyo.
ukoze ikosa rimwe.
Ndio maana Musa akasema hatuachi hata ukucha wetu.
Ego nico gituma Mose yavuze ati nitubasigira n'ugwara.
Najua nikikubali kutoa koti
Nari nzi neza ninarekura ikoti nkayitanga, baca bambara ati ambura n'ishati, ndabahaye ishati, ati ambura n'iyo pantaro, ninambura ipantaro ambura n'ibirato.
watasema vua na hiyo shati. Nikitoa shati watasema vua na suruali. Nikitoa suruali vua na viatu. Sasa unasikia nitabaki na nini?
Umva nziza basigaranye iki?
Au bado tawafuata tena?
Abo urasubira kubagwanya.
Kaambia acha, si wapi chochote.
Ndavuga ati reka ntaco ndabaha.
Sasa nikaona kama magari karibu yatapita yote, na mwenye niko naye,
Nca mbona imodoka umengo zose zigomba zihite, kandi uwo turi kumwe
yani ni sijui niseme hii, ni kama liboga liboga hivyo.
ameze uwo turi kumwe umengo ameze nk'imwe.
Nikaona hapa acha nisimamishe gari nisaidie.
Ndavuga ati reka manze mpagarike imodoka imwe.
Nikasimamisha gari moja nikiwa niko pembeni hivi.
Ndahagarika imodoka ndi ku ruhande,
Yaani gari si zinakuja hivi.
imodoka ntizarengana uko.
Kasema pembeni, nasimamisha, simama mnisaidie.
Ndavuga ati haguruka mumfashe, hagarara mumfashe.
Hawasimami, wanaendelea.
Zirabandanya, hagarara, zaca zibandanya.
Simama, hawasimami. Nikasema okay, ngoja. Nikasimama sasa barabarani hivi.
Nca ndatabika amaguru mu hagati mw'ibarabara, hagarara.
Simama. Sasa yule anapiga mataa marefu na alivyoona anakuja na spidi kubwa, anaona mimi sitoki barabarani.
Uwo ariko arakubita amatara maremare, ariko arabona ingena jeyi n'umuvuduko, abona ntava mw'ibarabara.
Mimi niko kama hapa.
Je ndaha,
Anakuja na spidi, amefika hapa na sijatoka mahala nilipo, kwa sababu nina uhakika wa mazoezi niliyoyafanya.
aje n'umuvuduko ageze aha, ntarava aho ndi mw'ibarabara, kuko ndafite icyemezo c'imimenyerezo nakoze.
Akifika kwenye niko kama hakusimama, mimi nitajirusha juu.
Niyanshikira aho ndi adahagaze, je ndaduga hejuru.
Nitakapojirusha juu, spidi yake yeye atapita chini, kisha mimi nitateremka tena chini.
Ninaduga hejuru, umuvuduko azoba kwaza kuba arenganye, nanjye nsubire hasi.
Sasa wao alivyoona huyu mtu atoki barabarani, huyu amkini ni jini, sio binadamu.
Amaze kubona uyu muntu atava mw'ibarabara, mbega uyu kumbure ni jini, si umwana w'umuntu.
Nani binadamu ataona hii speed alafu asitoki barabarani?
Ninde mwana w'umuntu yobona uyu muvuduko akaguma mw'ibarabara?
Alivyofika hapo akasimama.
Ageze hari imbere arahagarara. Amaze guhagarara,
Alivyosimama mimi nikaenda sasa, yani yuko hapo na spidi kufika sasa hapa, yani akaja anapunguza moto, nasikia brake inavyoshika kwenye lami pale.
amaze guhagarara,
Nikatoka sasa nende nimwambie. Ile kusogea dirishani aliongeza spidi mbio mno.
biboneka ko nta umengo nawe yaramutinya. Amaze kumwegera yaciye akubita umuvuduko aragenda.
Sasa nikaona sasa yule mama binti ambaye niko naye
Nca mbona urya mwigeme turi kumwe,
vyovyote vile sitamwacha na siko tayari kuheba pikipiki.
sindi bumureke, siniteguye no gusiga imoto yanje.
Tuko pamoja?
Turi kumwe,
Na siko tayari kuacha koti na kila kitu nilicho.
siniteguye kureka ikoti n'ibyo mfise byose.
Nikasema hapa okay, Bwana anajua.
Ndavuga ati mwami arabizi.
Nikamfuata. Sasa nilivyomfuata sasa, muda wa kama dakika
Ndamukurikira, ndamukurikiye rero nko mu minota ibiri, minota ibiri irya modoka imaze kugenda,
mbili baada ile gari kuondoka, nilikuja kuona kuna kuja gari tatu.
naje kubona haje imodoka zitatu.
Gari tatu tafadhali.
Imodoka zitatu
Zilivyokuja hizo gari tatu,
zimaze kuza, imodoka zitatu
ziko ndani mchanganyiko wa wazungu na mtu mweusi mmoja.
harimwo abirabure Harimo umwirabura umwe n'abazungu.
Baadaye
Mu nyuma
nikaja na wasimamisha, naambia njoo, nataka mnisaidie.
Ndababwira ati nkeneye ko mumfasha.
Wakaniambia usiwe na wasiwasi, tumekuja kwa ajili yako.
Barambwira ati ntugire gukekeranya, tuje ku bwawe.
Kwa ajili yako ndo tumekuja.
Tuzanywe n'iki kibazo cyawe.
Tuna bunduki na tuna mataa ya projekteri ya kumulika mbali.
Dufise inkoho kandi dufise n'amatara amurika kure.
Usiogope.
Ntutinye.
Usiogope.
Ntutinye.
Ndo tukaenda, wakati ndo wakamoreka, tukaona kwenye walivyoona zile gari tatu zinakuja,
Baca bamurika. Bamaze kubona zirya modoka zitatu zije, ntitwamenye aho baciye.
hatukujua kwenye walipitia, Wakafika wanapotea, lakini pikipiki wakashaivusha.
Baca baranyika. Ariko imoto bari bayijabukanye.
Tukaenda tukaichukua,
Tugenda turayitora.
Wanamoreka, mataa yanamoreka, utafikiri mchana kabisa.
Amatara yamurika umengo ni ku murango.
Yule binti naye yuko pale ameshaumia umia, kamleta na ile pikipiki tukatia ndani ya gari.
Urya mwigeme yamaze gukomereka, turamuzana nawe nyene n'imoto, dushira mu modoka.
Wakatuuliza tuwapeleke wapi?
Batubwira tubashikane.
Tuambia sisi tunaenda Buyenzi.
Ndabona twe tugiye mu Buyenzi.
Lakini wengine wakasema huyu ameumia huyu.
Ariko uyu yababaye.
Wakaja wakatuleta, fika Prince Regent, wakasimama pale, tukatoka.
Baratuzana. Tushitse kuri Prince Regent, barahagarara. Tuva mu muduga.
Baada ya kutoka,
Tuvuye mu muduga,
wao wakatoka waende zao.
Bo basubira inyuma.
Nikawauliza, mweni wa kina nani?
Ndababaza, mwebwe muri bande?
Mlijuaje kama niko pale?
Mwamenye gute ko mfise ikibazo hano?
Nani aliyewaambia ya kwamba niko pale?
Ninde yababwiye yuko ndi hano?
Mnafanyia kazi wapi?
Mbega mukorera Iwanyu ni hehe?
Kwenu ni wapi? Mnakofanyia kazi, yamkini nije kesho niwashukuru.
Aho mukorera. Kumbure ejo nzoze ndabashimire.
Wakatuambia hautatupata.
Ndababwira ati ntuzotubona.
Ndio walivyonijibu, hautatupata.
Uko niko banyishuye ati ntuzotubona.
Si tulikuja tu kwa ajili yako.
Twe twazanywe no kugutabara.
Na baadaye hawakutaka nione hata sura zao.
Kandi ntibashimye yuko turabana mu maso.
Wao waliniona sura yangu vizuri, lakini hawakutaka mimi nione sura zao.
Bo barandaba mu maso. Ariko ntibashimye ko ndaba mu nyonga zabo.
Ni hapo moja kwa moja walivyomaliza kutupa mgongo wameenda, ndio ufahamu kashtuka, akasema walikuwa ni malaika.
Nico ubwo nyene bamaze kuduha umugongo bagiye. Ndavuga ati bari abamarayika.
Ah.
Oh.
Kwa sababu hapakukuwa sababu wala yeyote wa kuambia kwamba kuna watu wako pale.
Nta n'impamvu, nta n'umwe yari kuvuga ikibazo dufise.
Ningefikiria ile gari,
Nari kwibaza ya modoka,
lakini ile gari ni kana kwamba wanaweza kuwa walipishana njiani, wao wanakuja.
Ariko iminota yaciye hagati bigaragara ko iyo modoka bishobora kuba byarahushanye mu nzira, bariko baraza.
Na hatujui wale walitokea wapi, ghafla tu.
Kandi giturumbuka sinzi iyo bazananye.
Na sikuonaga tena wa aina hiyo mpaka sasa.
Sinasubiye kubabona ukundi kugera ino saha.
Kwa hiyo Mkristo uko kiumbe kingine.
Kubw'ibyo umukristo uri ikindi caremwa.
Tuko pamoja? Pale ambapo we utashindiwa, Kristo ana uwezo wa kukutumia viumbe wa ajabu
Aho wewe uzonanirirwa, Kristo afise ububasha bwo kukurungikira abagutabara kandi bagakora igikorwa.
na wakafanya kazi. Ndio maana hatufai kuwa na uoga uoga.
Nico gituma tutakwiye kugira ubwoba.
Tu anakuja anakutisha tisha.
Umuntu akaza akagukanga.
Tungelikuwa na uoga, kanisa hilo lingekuwa bado linasimama hapa.
Mbega iyo twari kuba abanyabwoba, urushengero rwari kuba rugihagaze.
Mwe mnajua yaliyotendeka hapa?
Murazi ibyabaye mwebwe?
Lingekuwa lipo hili hapa?
Mbega iri shengero ryari kuba rikiriho?
Kama halipo.
Nta shengero ryari kuba rikiri ngaha.
Maana yaliyotendeka sio ya kawaida.
Kuko ibyakoretse ntabwo bisanzwe.
Vitisho vya aina nyingi,
Ibitero biteye ubwoba, ibitero byo mu buryo bwose,
vya aina nyingi nyingi sana, mpaka wengine wananifuata kwenye mbao hapo, yani anaitwa sijui G-Ton, yani anakuja na bastola, anajua yule
kugera aho abandi basanga aho ku mbaho, akaza na pistola zitinya,
ana bastola, ana grumeti, anajua atanipiga risasi nife.
afise pistole, akaba afise
Nikisha kufa watu wakizinani nani wanazubazuba, anatupa grenade, wanasambaa wote, anachukua pikipiki yake ambayo haina namba, anaondoka zake.
azi ko aza kunkubita amasase, abantu nibaza kugira bamutangira aca batera grenade akaca yiruka,
Chukua pikipiki, anaondoka zake.
agahitana moto yiwe akigira.
Lakini ndio pale nilimwambia mwenda mbinguni hawezi kufa kama kisulila, hawezi kufa kama kiroboto.
Nico gituma nababwiye ko uja mw'ijuru ntashobora gupfa nk'akanyegeri.
Oya, hapana, haiwezekani.
Ntibikunda.
Ni mwenda mbinguni, ni kiumbe kingine.
Uja mw'ijuru ni ikindi cyaremwe.
Wenyeji wetu ni mbinguni.
Iwacu ni mw'ijuru.
Unaamini hayo?
Urabyizeye ibyo?
Bwana Yesu akuwezeshe.
Mwami Yesu agushoboze.
Yote kama unaona Mkristo inafika fasi anavamiwa, ni kitu kikubwa ni woga.
Nimba ubona umukristo hageraho ategwa, icya mbere kizana ibyo byose ni ubwoba.
Mkristo akisha kuwa muoga huwezi kuwa mshindi hata ufanyeje.
Umukristo umaze kuba umunyabwoba ntushobora kuba uwo kunesha naho wobigenza gute.
Ndio maana Bwana anasema zaidi ya turu 300 na karibu kila siku.
Nico gituma umwami avuga inshuro zirenze
Ukiangalia ndani ya Biblia ni karibu 380 na
uharuye muri Bibiliya ni hararenga zirarenga inshuro 380.
ni kama kila siku Bwana anasema usiogopi.
Ni nk'uko ku munsi ku munsi Uhoraho avuga ati ntutinye, ejo bukeye avuga ati ntutinye, wasubira guca akavuga ati n'uno munsi ntutinye, kwezi kukarangira ukundi kugatangura, ntutinye, umwaka ukarangira.
Kesho tena anakuambia usiogopi. Kesho kutwa anakuambia usiogopi. Mwezi unaisha. Mwingine siku nyingine anakuja usiogopi, mpaka mwaka unaisha. Sasa unaambiwa kila siku usiogopi, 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 na unabaki na uoga.
Umva rero ubwirwa buri munsi ati ntutinye, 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 mugabo ukaguma utinye ufise ubwoba, uba umva uri cyaremwe kimeze gute, uri umwana w'umuntu umeze gute, udashobora no kumvira ijwi ry'Uhoraho.
Unasikia uko kiumbe wa modeli gani? Uko binadamu gani usiotii hata sauti ya Bwana? Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Sikia wenda mbinguni. Nataka uelewe kitu.
Nkeneye kutahura ikintu.
Kanisa limepitia awamu tatu.
Ishengero ryaciye mu bice bitatu,
Awamu tatu ndio limepitia kanisa.
ryaciye mu bihe bitatu.
Awamu tatu ambazo limepitia kanisa.
Ibihe bitatu ishengero ryaciyemwo,
Tuache yale ya mbeleni.
uretse ibyahise bwa mbere, igihe cy'umwami wacu Yesu Kristo,
Wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni maana yeye ndio chanzo ambaye alikuja kufungua au kutafuta kanisa.
kuko niwe nyanduruko, niwe nyanduruko yaje kugurura ishengero, niwe yaje kurondera ishengero.
Ni yeye alikuja kutafuta kanisa. Kwa hiyo Kristo
Kubw'ibyo Kristo
amepitisha kanisa kwenye awamu tatu.
yacishije ishengero mu bihe bitatu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nyakati tatu ni zipi?
Ibihe bitatu mbega n'ibihe?
Kanisa linapitia nyakati ya kwanza
Ishengero ryaciye mu gihe cya mbere
ni nyakati za mitume.
ni igihe cy'intumwa.
Kuwatuma, enendeni huku, enendeni kule, enendeni kule, mkaeneze Injili.
Atuma intumwa ati nimuje hariya, nimuje mu mahanga mukwize ubutumwa.
Mitume zinachaguliwa,
Intumwa zikagenda zitoranwa,
wanafundishwa
bakigishwa ukuntu ishengero rikwiye kwigenza,
namna gani kanisa linafaa kuwa, anawaforme, anawafundisha jinsi gani wanapaswa kutembea, jinsi gani wanafaa kuwa,
bakabigisha ingene bakwiye kugenda, ingene bakwiye kwifata.
kisha anawatesti,
Mu nyuma akabagerageza
anawaambia nendeni kule mfanye hivi.
ati genda hariya mukora ibi n'ibi,
Wanaenda, miujiza inafanyika.
bakagenda, ibitangaza bikakogwa, kandi biriko birakogwa,
Ili inapofanyika mara moja wanasema hakika,
ubwo nyene bakavuga ati by'ukuri, ati mbega we hari umunezero by'ukuri kuvuga ubutumwa, hari umunezero, bakumva umunezero wo kuvuga ubutumwa.
ay, kumbe kuna raha kweli. Kuhubiri Injili kuna raha kabisa. Wanasikia raha sana ya kuhubiri Injili. Bwana ni ajabu.
Mwami ni igitangaza,
Kila mgonjwa tukinyosha mkono amepona.
umurwayi wose tumuramvuye ku kuboko aba yakize, umurwayi wose turamvuye ukuboko aba yakize, ufise amajini turamvuye ukuboko amajini aravuza urwamo kandi agahunga.
Kila mgonjwa tukinyosha mkono amepona. Mwenye jini tukinyosha mkono zinapiga kelele, zinakimbia. Ah, raha kweli.
Umunezero ntabwo bisa.
Sio kawaida. Endelea kututuma siku zote.
Bandanya uturungika misi yose.
Kaambia, msifurahie hayo.
Atoya ntimunezerwe n'ibi, munezerezwe n'uko amazina yanyu yanditswe mu ijuru.
Furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hilo ndio liwafurahisha.
Icyo nicyo kikwiye kubanezereza, ariko ibyo bitangaza ibyo ntimukangwe n'ibyo.
Lakini kwa hiyo miujiza, hiyo msishangazwe na hiyo. Msishangazwe na hiyo. Mkiwa watiifu hata makuu kuliko hayo mtatenda.
Mubayabumvira n'ibikomeye gusumba ibyo muzobikora.
Siku aliwaambia waule mwili wake na kuinywa damu yake.
Umunsi yababwirije kurya umubiri wiwe n'amaraso yiwe rero baravuga ati noneho karabaye, turye umubiri w'umwana w'umuntu n'amaraso yiwe tuyanywe.
Wasema makubwa haya. Tule mwili wa binadamu na damu yake tunywe. Hapa sasa mwisho.
Ibyo rero birarenze.
Jamani, tulikuwa tunafikiri ni mtu kamili, kumbe sio wa kawaida huyu.
Twariko turiyumvira ko ari umuntu asanzwe, mugabo ntabwo asanzwe.
Yamkini sio binadamu, ni jini.
Kumbure si umwana w'umuntu, ari jini.
Wengine wanasema ana wazimu, kila mtu anaenda kivyake vyake, anakwenda.
Abandi tarasara. Umwe wese agenda yidodomba ukwiwe kandi yigira.
Anakuja kuangalia hivi, anabaki na 12.
Yaje kuraba, Asigaranye 12.
Wale 70 wameenda,
Bagiye 70 bagiye.
Waliokuwa wanasikiliza sikiliza injili wameenda,
Abaje gutegera ubutumwa basabagiranye.
Anabaki na hao tu.
Asigaranye n'abo bonyene.
Sasa anawaangalia, je, na nyinyi mnataka kuniacha?
Arabitegereza. Ati mbega namwe mugomba kunsiga?
Anaambia twende kwa nani basi?
Petero ati mbega mwami twoja kwande wundi?
Twende kwa nani?
Twoja hehe kuri nde?
Nani mwingine ana maneno ya uzima?
Ninde afise amajambo y'ubugingo nk'aya?
Oh, Yesu tusaidie.
Amen.
Mitume wakawa wamechaguliwa ili wafanye kazi.
Intumwa ziratoranywa kugira zibandanye igikorwa.
Hiyo ni awamu ya kwanza.
Ico ni igice ca mbere.
Awamu ya pili ilikuwa ni ya kuieneza injili pote.
Igice kigira kabiri byari byo gusanzaza ubutumwa bwiza hose.
Ni kueneza injili pote.
Ni kugira bakwize ubutumwa bwiza hose.
Ni sehemu ile Bwana baada ya kuwa ameondoka akawaambia, nitakuja, nitakaa ndani yenu na katikati yenu nitatembea.
Nico gice umwami amaze kugenda yababwiye ati nzoza mbe muri mwebwe kandi hagati yanyu nzogendagenda.
Na katikati nitatembea.
Hagati yanyu nzogendagenda.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Muhezagirwe.
Akawaambia
Arababwira
kawaida ya injili,
uko bisanzwe ubutumwa bwiza.
enezeni injili kila mahali,
Ati nimukwize ubutumwa bwiza ahantu hose, mu bice byose.
kila mahali. Ndivyo alivyowaambia, enendeni ulimwenguni pote
Uko niko yabatumye. Genda mu isi yose mubwirize ubutumwa ibyaremwe, uzokwizera wese azokizwa.
mkawahubiri viumbe, atakayeamini ataokoka. Ni Yesu anasema.
Uko niko Yesu yavuze.
Hakusema ameokoka
Ntiyavuze ati yakijijwe nk'uko babivuga uno munsi.
kama wanavyosema leo. Wamesema mimi nishaokoka.
Ati je narakijijwe.
Ni kweli uliokoka, lakini nataka kukuambia wokovu kwa aina nyingi.
Yegome warakijijwe, ariko ngomba ndakubwire ko agakiza kari mu bice byinshi.
Uliokoka kutoka mikononi mwa Ibilisi,
Warakijijwe kuva mu maboko ya Satani,
lakini haujaokoka na Jehanamu.
ariko nturakizwa na Gehenomu.
Bado,
Oya, ntibirashika.
bado hujaokoka na Jehanamu, lakini umeokoka kutoka mikono ya Ibilisi.
Nturakizwa na Gehenomu, ariko warakijijwe uva mu maboko ya Satani.
Ndio maana una uhuru wa kusema na Ibilisi akakukimbia. Kwa jina la Yesu anakimbia,
Nico gituma uvuze ububasha bwo kukankamira kandi Satani agahunga, kuko wavuye mu maboko yiwe.
kwa sababu umetoka mikononi mwake. Lakini kuokoka na Jehanamu bado
Ariko gukizwa na Gehenomu nturabishikira.
inaendana na jinsi utakavyokuwa wewe.
Bijana n'ingene uzokwifata.
Akawapa kawaida ya Injili. Sasa
Abaha itegeko ngenderwako ry'ubutumwa bwiza.
mkienda kuhubiri Injili,
Ati nimwaza kuvuga ubutumwa bwiza,
unajua kuna watu wanasema, na tunazungumza wakati mwingine wanasema Arabi Sauditi, sijui Makoweti, nani huku Yemen, sijui tunasema Omani, nasema Madina, Maka, nini.
kandi benshi usanga bariko baravuga ati muri Arabie Saoudite, muri Kuwait, muri Yemen, Omani, ati Madina, Imaka, ati barya ntibarashikirwa n'ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bwashiseyo kera.
Nasema Injili bado, Injili ilifikaga kule zamani. Ndio kwenye ndugu zangu walianzia, kisha mapadri wakaamua kumforme marehemu kaka, wakamforme ili aweze kupinga Ukristo.
Niho intumwa zahereye, niho intumwa zatanguriye hiyo. Mu nyuma abapatiri baca bahagurutsa Muhamadi kugira bamwigishe abe wo kugwanya abakristo.
Tuko pamoja? Wakamforme, ni kama jinsi Amerika ilimforme Bin Laden.
Ni nk'uko abanyamerika bigishije Bin Laden,
Tuko pamoja? Ilimforme Bin Laden kusambua Urusi.
ni nk'uko abanyamerika bigishije Bin Laden kugira asambure Abarusiya.
Baada ya kusambua Urusi, wakahitaji sasa wamuue wao wenyewe tena.
Amaze kubafasha gusanzaza Abarusiya, baca bamurondera bonyene baramwica.
Tuko pamoja?
Sasa vivyo hivyo wao alimforme.
Bobo baramwigishije.
Baada ya kumforme, akachukua vile vile vyao venye walimforme navyo, kuvaa kanzu, kuwa na chapelet, kuwa na vitu vitu vya aina ile ile.
Bamaze kumwigisha, aca afata bya bindi bamwigishije, kwambara amakanzu, kugira ishapure, kugira ibintu bitwaza mu gusenga,
Sasa na kusoma soma bule maana herufi bule mabitu bitu bule mambegu mbegu,
kugenda basoma ishapure.
Wao wakasema ndio,
Aravuga ati egome,
ametufundisha hii chapelet, lakini sisi hatutatia msalaba sasa, tutatia kambegu kengine,
yatwigishije ishapure, ariko twebwe tukuraho umusaraba gusa, twe turashira akandi kabuto,
hatutatia msalaba, lakini ni ile ile tena, tunageuza jina, si tutaita tasbihi.
ntituri buhashire umusaraba, ariko ni ya ishapure nyene, kandi turabihindura izina, twebwe turayita tasbihi,
Wao wameita nani?
bobo bayise ishapure, tweco twita tasbihi.
Wameita chapelet, si tutaita tasbihi. Sasa wao wamevaa yale makanzu makanzu, sisi tutavaa, lakini tutaitwa hivi,
Twebwe naho tuzokwambara twese amakanzu, ariko twebwe izina tuzorihindura uku, ariko natwe izo shapure tuzozisenga mu bundi buryo nk'uko nabo bagenda bazisenga mu ibarabara, tuzokora cyo kimwe nabo.
lakini sisi tutasoma zile tasbihi, tutazisoma soma zile vile vile kama wao, tutafanya kama wao. Hii wamepandisha mnara mpaka juu, halafu juu wanatia msalaba.
Bobo badugishije umunara kugera hejuru, hejuru bagasira umusaraba.
Sisi na sisi tutafanya hivyo hivyo, lakini sisi hatutii msalaba. Si tutatia mwezi, halafu tunatia na nyota.
Tuzoduza natwe umunara hama tuwushire ku kwezi n'inyenyeri.
Tuko pamoja? Wakafata vile vile,
Bakurikiza kwa kundi nyene bigishijwe, ariko bagenda bagira bashiraho ubutandukanye.
lakini aina mbili tofauti. Wao wanaabudu, wanakaa kwenye viti,
Bobo bagasenga bicaye ku ntebe, barapanze intebe,
wamepanga viti na ndio wanakaa. Sisi hatutakaa kuviti, tutakaa chini.
ati twebwe ntituzosengera ku ntebe, tuzokusengera hasi,
Si tunakaa chini, tunapanga safu vile vile
tugwire mirongo kwa kundi, uturongo kwa kundi cyo kimwe nabo, ariko twe twiyicarire hasi.
vile vile kama wao, lakini si tunakaa chini. Wao wanaombea waliyekufa ili Mungu awatie mahala pazuri,
Bobo basabira abapfuye kugira Imana ibashire mu kibanza ciza,
na sisi wanakufa tutawaombea Mungu awatie mahala pazuri.
twebwe natwe abapfuye tuzobasengera.
Wao wanatia mtu ndani ya sanduku aliyekufa,
Bo babika umuntu bakamufuba mu isanduku wapfuye,
sisi hatutatia ndani ya sanduku,
twebwe ntituzokwishirira mu isanduku, twebwe tuzomushira mu gitambara, kandi twebwe ntituzokwita isanduku, tuzoca twita ijeneza, kandi izogenda bakayigarukana, tukayizingiramo umuntu,
sisi tutamfunga sanda. Tena ile hatutaita sanduku, si tutaita jeneza, na itakuwa ya kwenda inarudia. Tunamfunga mtu, halafu tunamuingiza mle, tukifika kule tunazika, tunarudisha jeneza.
tukamujyana, twamushikana tukamusubiza, tugasubiza ijeneza.
Wao wanazika, wanateremsha chini.
Bobo bagahamba bururusa mu mva, twebwe tuzohamba twimbe, tuce twimbikira, tuce twinjira twusure twimbire hagati muri iyo mva, tusasemo imbaho canke dusasemo ibindi biti biti, tuce dushiramwo ivu.
Sisi tutazika, tunachimba, halafu tunachimba tena mwana ndani, halafu tumuingize mle ndani, halafu tunatia mambao mbao pale au makokoto, tunajaza udongo hapa. Wenye wakitaka kumfufua wanamkosa, wanakutana tumemuingiza chumbani.
Baza kumuzura bamubure basange twamububakiye icumba,
Lakini hakuna tofauti, ni wale wale, ni kahaba mkubwa na kahaba mdogo, hakuna tofauti.
ariko nta butandukane, nico kimwe, ni bamwe, ni maraya mukuru na maraya mutoya.
Biblia ikisema habari ya kahaba mkubwa, jua hapawezi kuwa mkubwa pakakosa mdogo.
Bibiliya iriko iravuga inkuru za maraya mukuru, menya ko habaye mukuru hashobora kuba n'umutoya.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uelewe sasa.
Icyo ngomba kutahura rero, Kristo yavuze nimwinjira ahantu
Kwa hiyo Kristo akasema, mkiingia sehemu mnakuja kutoa injili, mnaingia sasa, no, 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 no.
muje kuvuga ubutumwa bwiza,
Hatutaki injili yenu hapa.
bakaba birukana ati oya ntidukene ubutumwa bwanyu hano, mwebwe mukunkumure ibirenge.
Mwe kunguteni na miguu. Je, unafikiri kunguta ile miguu maana yake nini?
Mwibaza gukunkumura ibirenge bisigura iki?
Ule udongo wa chini ya miguu yenu, siku ya hukumu utasema kama binadamu.
Rya vu riri hasi munsi y'ibirenge byanyu, umunsi w'urubanza uzobavugira nk'abana b'abantu.
Ule udongo utasema
Urya mukungugu, rirya vu rizovuga ati mukunkumure, muce mubandanya.
tikunguteni, alafu mwendezeni. Hapo tayari hiyo nchi imesikia injili
Ico gihugu kizoba camaze kumva ubutumwa bwiza kandi cabwanse.
na imekataa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio maana Hata kwake yeye kuonesha picha.
Niyo mpamvu no kuri we ko yariko arerekana ishusho.
Baada ya kuponya mtu,
Amaze gukiza umuntu,
majini yakatoka ndani ya binadamu,
amajini yavuye mu bana b'abantu,
yakaomba ruksa ende munguruwe,
yasabye uruhusha rwo kuja mu ngurube,
akayaruhusu ende munguruwe, nguruwe zikaingia zikakwenda kama kichaa, zikaingia ndani ya maji zikafa.
arayarekurira kugira aje mu ngurube. Ingurube zigenda zasaze, zirinjira mu mazi zirahona.
Wenye nguruwe wakasema la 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 la,
Bene izo ngurube baravuga ati karabaye,
ye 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 ye. Nguruwe moja ni pesa kadhaa,
ingurube imwe ifise igiciro runaka,
ikizaa watoto 10, watoto 8, 18, 15, la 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 la, anakuja kutuhombesha huyu jamaa.
ibyaye abana 8, 10, 18, uyu araduhombesheje
Eh bana, ondoka kwetu, ushatuingiza hasara hizi nguruwe zetu.
viwacu, wamaze kuduteza ubuhombe bw'izi ngurube zacu.
Je, alitoka alibaki?
Mbega yasigaye canke yigiye?
Jamani, alitoka alibaki?
Mbega yasigaye canke yasigaye?
Alitumia eti kwa sababu ni injili lazima nibaki?
Yabuze ati ko ari ubutumwa bwiza reka ngumeho.
Alitoka akiwa na uhakika tayari amemaliza, amemaliza tayari.
Yaravuyeyo afise icyemezo cy'uko yahejeje igikorwa, yarangije umurimo.
Ndio maana kwenye idadi ya kibinadamu wanahesabia kuna baki sehemu fulani injili haijafika,
Nico gituma mu gitigiri cy'abana b'abantu baharura ati hasigaye ibice runaka ubutumwa bwiza butarashika.
lakini katika ulimwengu wa roho inahesabiliwa dunia yote injili waishasikia.
Ariko mu isi y'impwemu biharurwa yuko isi yose iza yumva yumvise ubutumwa.
Hata Burundi yetu hii hakuna ambao hawajasikia.
No mu Burundi nta n'umwe atarumva ubutumwa bwiza.
Ilionekanika Samaria hawajasikia,
Byabonetse ko muri Samariya batarumva ubutumwa, ntibamenye ko nabo bari babwumvise.
lakini kumbe na wao walikuwa wamesikia, sababu mpaka yule mama ndio kahaba huyo.
Kugeraho urya mugore na kandi yari maraya,
Tuko pamoja? Anasema sisi tuna taarifa,
yavuga ati tuwe turi n'amakuru, mwebwe muravuga
nyinyi mnasema ya kwamba kule Yerusalemu ndo sehemu ya kuabudia, tunafaa twende huko, na sisi tunajua mlima huu.
yuko i Yerusalemu niho hari ikibanza cyo gusengera, ni byiza ko tujiyo, natwe twuzuye uwo musozi.
Je, huyo alikuwa kahaba? Alikuwa hajui kweli?
Mbega uwo ntiyari maraya, ntiyari abizi,
Wanajua tena, wanajuaga haraka.
barabizi.
Usifikiri hata makahaba na wanaona mjini eti hawajui injili, wala wasikii, wanasikia.
Ntubone n'aba bamaraya uhura mu gisagara ngo ntibazi ubutumwa bwiza, barabwumva kandi barabuzi, barabumva kandi gose cyane gose.
Wanasikia tena sana sana tu. Kitu kinachobakia ni neema tu.
Igisigaye ni ubuntu bwonyene.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Ndio maana mbegu inaweza ikakaa ndani ya mtu mpaka saa ikifika, kama ni mwana wa neema, inaripuka na anapona.
Nico gituma imbuto irashobora kuguma mu muntu isaha zigeze nimba ari umwana w'ubuntu ikamera agakira.
Ndio maana huwa nasema, najiuliza nani alinihubiri mimi injili?
Nico gituma ngo ntunda kuvuga ati mbega nije ninde yambwiriza ubutumwa?
Hakuna hata mmoja.
Nta n'umwe.
Mnajua hicho kitu?
Mbega ibyo mwari mubizi?
Sikuhubiriwa na mtu.
Sinabwirije ubutumwa
Na dada yangu alikuja eti anihubiri. Kuna kitu watu hawajui.
mushikanjeje ngo ariko arambwiriza ubutumwa.
Ndani ya yoyote anayeitwa Muislamu ana jini.
Mu muntu witwa umwisilamu afise amajini, menye ibyo nanjye nari ndayafise.
Elewa hilo. Na mimi nilikuwa nayo. Hasa kiasi kwamba ukisema kitu kinachoitwa habari za Yesu,
Rero uriko uravuga ikintu z'inkuru za inkuru za Yesu, kuko we amajini yari yamaze kunyifatira, kandi ntiryari rimwe kandi ntiyari abiri.
kwa sababu mimi alikuwa alishanikolea. Tena halikuwa moja wala hazikuwa mbili. Sasa ukisema injili hiyo, sasa Bwana anakupenda, wewe unasikia unasema Bwana anakupenda, siri inasikilika.
Uriko uravuga ubutumwa rero ati umwami aragukunda,
Lakini mimi ile Bwana anakupenda haiji kama Bwana anakupenda msikio langu. Ninakuja sikia kelele mpaka nasikia unanisumbua kwa kelele, nasikia ningekurukia nikuchane chane tu.
wowe uriko uramubwira ati umwami Yesu aragukunda, mu matwi yiwe ntabyumva uko abyumva nk'unduru ziriko avuga ngo akaca yumva ko yogutabagura.
Tuko pamoja? Lakini sasa wewe unasema inasikilika vizuri, Bwana anakupenda,
Ariko uriko uravuga byumvikana neza, mwami Yesu aragukunda, kizwa Yesu aragukunda.
okoka, Yesu anakupenda. Lakini wewe usifikiri unavyosema Yesu anakupenda inaingia masikio yake kama Bwana Yesu anakupenda.
We ntiwibeshe yuko ingene ubwiriza uvuga ati Yesu aragukunda, nawe mu matwi yiwe bica byumvikana ko Yesu amukunda.
Kwake inakuja ni kelele.
Kuri we biza nk'induru,
Hapa katikati majini yanageuza.
aha hagati amajini Arabihindura.
Yanavigeuza, inakuwa ni kelele, mpaka anaona kama unafanya kelele.
Arabihindura bikaba induru. Kugera abona ko uriko uramuteza induru.
Ndio maana unaona wakati mwingine tulikuwa tukisema tunatia nyimbo, lakini ulikuwa unasema la, mbona kelele wanafanya kelele hao.
Nico gituma kenshi mwakunda kumva bariko bavuga dushizeho indirimbo ati baraturenza urwamo kubera iki baturenza urwamo?
Kwa pamoja wao walikuwa wanasema tunafanya kelele, ijapokuwa ni injili, ni sauti ili wauite watu kwa Yesu,
Bo bavuga ati riko turabarenza urwamo, kandi ari ubutumwa bwiza, n'ijwi rihamagara abantu kuri Yesu.
lakini kwa sababu ya nguvu ya majini, nguvu ya mashetani,
Ariko kubera inkomezi z'amajini abarimwo, kubera abadayimoni babarimwo, baca bumva yuko tubarenza urwamo.
wanasikia ni kelele. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo awamu ya pili ilikuwa ni kuieneza injili duniani pote.
Igice kigira kabiri cyari cyo kugwiza ubutumwa bwiza mu isi yose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Halafu liko jambo Bwana alilolisema, alivyosema eneza injili duniani kote,
Hari icyo umwami rero yavuze, ariko aravuga ati mukwize ubutumwa bwiza mu isi yose,
akatia kode,
ashiramwo ubufindo.
akasema nini?
Yavuze ngo iki?
Atakayeamini
Uzokwizera wese nabatizwe mu izina rya Data, irya Mwana, irya Mpwemu Yera.
abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wakaenda hivyo.
Abantu babijana uko,
Najua maana yake tutabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
abantu babiterura bazi yuko tuzobatiza mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mpwemu Yera.
Wakaenda navyo vile vile. Vile vile ndio walikwenda navyo,
Babiterura uko nyene bajana nabyo
kama alivyokuwa amewafundisha kuomba.
nk'uko yabigishije gusenga.
Mtaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Muzosenga muti: Data uri mu ijuru, Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe nirihimbazwe.
na kuendelea hivyo. Si mnajua wenyewe,
Ukabandanya ntuzi ingene bikurikirana.
tuko pamoja?
Turi kumwe.
Lakini je, baada ya Roho ni hivyo tunaomba?
Mbega Mpwemu Yera amaze kuza uko niko ishengero risenga?
Hatuombi hivyo.
Huya ntitugisenga uko.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Sasa kode ile aliyowapa
Bufindo rero yabahaye
hawakuielewa, akaificha
ntibamenye icyo buvuga, arabunyegeza
ili saa yake isihiriki.
kugira isaha yiwe ishike.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa nini kilichofuatia?
Icyakurikiye mbega ni ikihe?
Kilichofuatia ndio hili.
Icyakurikiye ni iki?
Akawaambia, sikilizeni, tamtuma Roho Mtakatifu,
Arababwira, umviriza, ndobarungikira Mpwemu Yera, azoba muri mwebwe,
ataishi nanyi, yaani wewe atakuwa msaidizi wenu.
azoba umufasha.
Lakini nataka niwaambie,
Ariko ngomba ndababwire
yoyote yenye atawaambia
ibyo azobabwira byose muze mubyumvirize, mubyumvirize kandi mubyubahirize.
mje mtii, msikilize na mtii. Kila lolote atakalowaambia
Icyo azobategeka cyose mugikore.
fanyeni. Yeye ambaye hatamsikiliza huyo Roho Mtakatifu
Utazokumvira uwo Mpwemu Yera
hatasalimika, hatakuwa mzima, hatakuwa vizuri,
ntazorokoka, ntazoba ukomeye, ntazogugwa neza.
kuanzia sasa na hata milele.
Uhereye none ukageza ibihe bidashira, niwe azobayobora abashikane mu kugororoka kose.
Yeye ndo atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na alivyokuja
Kandi amaze kuza arababaza ikibazo:
akawauliza, mlivyookoka, mlivyoamini, mlibatizwa kwa jina lipi?
mukizera mwabatijwe muri iyihe zina?
Wakasema, akasema hapana, nyinyi nyote mubatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Baramwishura ati hoya, mwese musubiremwo mubatizwe mu izina rya Yesu Kristo.
Wakabatizwa tena waliokuwa watiifu,
Bose abari bamaze kwizera babatizwa mu izina rya Yesu.
ijapokuwa walikuwa wamebatizwa kwa hizo njia tena,
Naho bari kuba bari bamaze kubatizwa mu mazi menshi, kuko baza babwirijwe utazokumvira uwo Mpwemu Yera nta mbabazi kuri we.
kwa sababu wameshaambiwa mwenye hata mtii huyo Roho Mtakatifu hana msamaha. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo hii ni awamu ya pili ya kuieneza injili ilipita.
Ico rero ni igice kigira kabiri cyo kugwiza ubutumwa bwiza.
Nyakati zikapita hizo.
Ibihe birarengana.
Sasa awamu ya tatu
Igihe gice kigira gatatu
ni nyakati za mitume. Sorry, ni nyakati za mwisho.
ni igihe cy'iherezo,
Ni nyakati za mwisho. Yaani ni nyakati ya kuandaliwa kanisa.
ni igihe cyo gutegura ishengero.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kuna mmoja anaelewa?
Sinzi ko arimwo uriko arabyumva.
Ijapokuwa injili itaendelea au iliendelea,
Naho ubutumwa bwiza bwabandanije, ariko
lakini imeingia kwenye nyakati za mwisho.
bwahuriranye bwinjizwa mu gihe cy'iherezo,
Ni nyakati za kuandaliwa kwa kanisa,
igihe cyo gutegurwa kw'ishengero,
nyakati za kutakaswa.
igihe cyo kwezwa.
Ndipo akasema Bwana wa uzima,
Niho yavuga umwami nyene ubugingo, Imana itangaje gose cyane gose, kuko ari ibihe by'iherezo birangiza igihe, igihe cy'iherezo.
Mungu wa ajabu sana sana sana, kwa sababu ni nyakati za mwisho, kumalizia nyakati, mwisho wa nyakati. Anasema mwenye kudhulumu
Ati umwambuzi ugabitanya nakomeze kugabitanya, umugororosi nawe akomeze kugororoka, uwezwa ashishikare yezwe.
na azidi kudhulumu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Anamalizia akisema, tazama naja upesi,
Ararangiza avuga, ehe ndaje vuba, n'impera yanje mu maboko, kugira mpembe umwe wese bihwanye n'ibikorwa byiwe.
na ujira wangu mikononi mwangu, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa mwisho anaendelea kusema eti na Roho na bibi harusi waseme njoo.
Agakomeza avuga ati mpwemu n'umugeni nibavuga ati ingo.
Yaani kwenye aya 17 ya 22 Ufunuo wa Yohana. Eti na Roho na bibi harusi waseme njoo.
20. Kandi mpwemu na wa mugeni barahamagara bati ngwino.
Eti naye mwenye kusikia pia aseme njoo.
Kandi wumva nahamagara,
Bwana Yesu asifiwe sana.
uwumva nahamagara ati ngwino.
Eti naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye
Kandi ufise inyota naze, ugomba niyakire,
na ayatwae maji ya uzima bure.
niyakire amazi y'ubugingo ku buntu.
Huyo ni Yesu anasema.
Uko niko Yesu avuga.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapo anamalizia nyakati zote tatu.
Aho arangije ibice byose.
Sasa kama hautaelewa, kila neno lilienda linatimiza kwa muda wake.
Nimba utari butahure ijambo ryose, ubuhanuzi bwose yagenda bushitsa mu gihe cyabwo.
Ndiyo maana siku moja akachukua Biblia, akachukua maandiko, wakampa chuo, akafunua.
Nico gituma umunsi umwe yafashe Bibiliya, afata ivyanditswe, bamuha igitabo, arakizingurura.
Baada ya kufunua akasoma, akasema leo yametimizwa kwenu.
Amaze kukizingurura aragisoma, aravuga ati iri jambo no munsi rirashitse.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake muda wake ndio huo,
Ati igihe cy'iri jambo ni ikinyene gishitse,
sio huu tulio nao, sio huu tulio nao.
si iki gihe cy'iwacu, cyageze muri icyo gihe nyene yagisomeyeko.
Ulifika wakati ule tayari. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Sasa nataka uelewe, na ndio panakuja mambo ambayo yanavuruga,
Icyo ngomba kutahura, niho haca haza ibintu bizaza
vinavuruga
bizana umudurumbanyo,
mpaka hata wengine wataikosa mbingu na hawangefaa kuikosa.
kugera aho abandi bazobura ijuru kandi batari bateguriwe kubura ijuru, bazobura ubugingo budashira kandi bitari bikwiye yuko babubura,
Watakosa uzima wa milele na hawangefaa kuukosa, kwa sababu
kubera
ya kutokuangalia sana Roho Mtakatifu.
kutitegereza canke ngo bumvire Mpwemu Yera.
Sikia nikwambie, kuna makanisa mawili.
Umviriza ndakubwire, hariho amashengero abiri.
Tuko pamoja? Kama gisi kuna Kristo Yesu, jua pia kuna mpinga Kristo.
Nk'uko hariho Kristo Yesu, menya neza ko hariho na Antikristo.
Tuko pamoja? Kama gisi kuna Kristo,
Nk'uko hariho Kristo, menya neza ko hariho na Antikristo.
jua pia kuna mpinga Kristo. Kama jinsi kuna kanisa la Kristo,
Nk'uko hariho ishengero rya Kristo,
jua pia kuna kanisa la Ibilisi.
menya neza ko hari ishengero rya Satani naryo.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Kwa hiyo kanisa la Kristo ni kanisa lenye misingi iliyo hai, misingi ya Yesu Kristo.
Ishengero rya Kristo rero ni ishengero rifise urufatiro rwa Yesu Kristo.
Tuko pamoja? Na kanisa la Ibilisi nalo,
Kandi ishengero rya Satani naryo
yani kanisa la Ibilisi ni kanisa lenye misingi ya shetani.
ni ishengero rifise urufatiro rwa Satani.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unaelewa hayo?
Mbega urabitahura ibyo?
Unaelewa hayo?
Urabitahura ibyo?
Hayo yote mawili yote yako duniani,
Ayo mashengero uko ari abiri yose atuye mu isi,
yako kwa aina mbili pia tofauti.
ari mu buryo bubiri butandukanye.
Liko kanisa la Kristo
Hari ishengero rya Kristo ryo mu mubiri, hakaba ishengero rya Satani ryo mu mubiri.
la kimwili na liko kanisa la shetani la kimwili. Liko kanisa la Kristo la kiroho
Hari ishengero rya Kristo ry'impwemu,
na liko kanisa la shetani pia la kiroho.
hakabaho n'ishengero rya Satani ry'impwemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kuna mmoja anaelewa?
Hari umwe ariko arabitahura.
Kwa njia kama hiyo,
Muri ubwo buryo
binadamu anaweza kahama
umwana w'umuntu arashobora kwimuka
akatoka kwenye kanisa la Kristo
akava mu ishengero rya Kristo akimukira muri ishengero rya Satani.
akaenda kwenye kanisa la Ibilisi, la shetani. Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Inategemea na gisi atadanganywa.
Bivana n'ingene ari bubeshwe.
Na kuna mmoja anaweza akaambiwa yuko kwenye kanisa la shetani, akahama akaja kwenye kanisa la Kristo akaelewa.
Hari undi ashobora kubwirwa ari mu ishengero rya Satani, akimukira mu ishengero rya Kristo agatahura ukuri.
Bwana Yesu atusaidie.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka.